Sasa tunaposema construction engineering, yani maana yake wewe au design wala ufanye kitu chochote, ila wewe unadili na construction and maintenance ya miundombinu yote tunayoifanyaje, tunayoijua. Sasa wewe ndio unaweza ukaamua miundombinu gani ambayo unaipenda, kwa sababu kama tumesema kuna structure engineering, maana yake kuna mtu anao design nini, kuna mtu anaye design hizi structures. Sasa wewe unaweza ukawa ukaspecialize kwenye construction tu. Sasa tunaposema construction, maana yake wewe unadili na kutransform the design of all the specialized above I mean wewe unadili na construction ya hizi specialization zote nilizozitaja, una transform into nini? Into reality. Maana yake wewe sasa ndo unahusika na mambo yote yanayohusiana na ujenzi. Maana yake unatakiwa kuwa una knowledge with respect to construction management, construction planning, site management na vitu vingine vyote ambavyo vinafall kwenye issue za material zote unatakiwa kufanyaje? Unatakiwa kuzijua. So in real sense maana yake tunasema hamna mtu ambaye ni civil engineer na